Murkomen, unasema sisi ni mawazimu. Anyway, for your information, we are not wazimu venye unasema hivyo. Sisi si mawazimu. We are patriotic citizens. We love our country and we love our continent Africa. That is the difference between us and you. Nyinyi muna believe mzungu anafaa awapatie misaada. Basi sisi tuna believe ya kwamba tuko na uwezo wa kujisimamisha sisi wenyewe kama Waafrika when we do away with corruption. That's why corruption ndio imekuwa ikirudisha Afrika nyuma. That's why wewe uko hapo akili yako iko corrupt. Huwezi jua ya kwamba kuna Mkenya mwingine ako chini anaumia. You just look the life around you. You don't know we have Kenyans who are not working. You don't know kuna Kenyans wenye hata kukula chakula hawapati. Hujui, ni kwa sababu wewe unaona maisha yako venye iko, na mtu mwenye ameshiba haezi jua mwenye ako na njaa. Wewe umeshiba, that's why huwezi jua kuna Mkenya mahali ana struggle. Mkiweka tax, mseme mkipandisha tax, mnajuanga kuna Wakenya hawezi afford hizo vitu zenye mnapandisha. Kipchumba Murkomen, let me tell you something. The difference between us and you, us we think different and you think different. Wewe unatumia akili ya mkoloni yenye mkoloni alikuwekea. Sisi tunatumia akili ya kiasili ya Kiafrika, na tunapenda Afrika yetu na tunaamini ya kwamba Africa can be great if we do away with corruption. Na kuna siku wakati tutapata viongozi wenye wanapenda Afrika, viongozi wenye watakataa hata kuenda Amerika wakati umeapishwa unaitwa Amerika ndio waende kukucorrupt akili. Kiongozi mwenye atasema mimi niko hapa Afrika nitatengeneza vitu zetu hapa. Huyo ndio kiongozi mwenye tunataka. Huyo ndio kiongozi mwenye tunatafuta. Kiongozi mwenye hatapendelea kuenda sana nje za nchi, akienda akiwekewa maneno mbaya kwa kichwa. Because even when our president was outside the nini, alikuwa anaongea kuhusu mambo ya Afrika in general. Siku hizi unasikianga akiongelea. Tangu aende Amerika unasikianga akiongelea. Alirudi na amenyamaza na amekimya. Saa hii anatuonanga sisi Africans kama ng'ombe, anatuonanga kama wawazimu. Hata tukimwambia Waafrika wanateseka, hiyo wakati wenye Ruto alikuwa anasema hustler hustler, alikuwa anakutana na watu wenye hawakuli na alikuwa anajua. Hata saa hii nothing changed. We have those people in our country, but because his mind was corrupted. Na most of you leaders in the government right now, your minds are corrupted by the Westerners. By the Westerners wamewafanya nyinyi kukua kama puppets. That's why wewe unaweza kuwa kiongozi kama governor, unaweza kuwa kiongozi kama MP, lakini unaiba pesa za county. Instead ya kuinvest hizo pesa kwa hiyo county hata watu wengine wapate kazi, unachukua hizo pesa unaenda unazitumia kwa nchi ingine. Unaenda kwa nchi ingine, ama unachukua hiyo pesa unaenda unazieka zinakuwa mnaenda mnaweka pesa kwa bank huko Amerika. Do you know sisi tunajua mnatuibia hapa pesa, mnaenda mnaweka Amerika. Hizo pesa zinakujanga na faida gani? Yaani mnaenda mnasave pesa kwa nchi ingine. If mnataka kuwa patriotic, kitu ya kwanza, mtu yoyote mwenye ako na account anything atoe pesa zake kwa hizo nchi. Mtoeni pesa zenu kwa hiyo nchi, mkuje mtuambie venye nyinyi ni good leaders. Let us talk about development of Africa, development of Kenya. Wacheni tuangalie masilahi. Nyinyi mna amuoni kama saa hii mnaambiwa GMO ndio italeta machakula mingi Afrika. Hiyo GMO, you are not the ones producing that GMO. There are other people who are producing that GMO. Sasa ikishakuja imeshasambaa kwa mashamba yetu. Sasa hiyo saa mnanunua hiyo GMO and then wa cut off GMO venye wame cut off dawa za ukimwi. Muniambie mtakuwa mmetoa wapi mbegu? Na ukienda America wako na seed banker ya original seeds zenye walitoa huko Africa, but us we don't have and we are not thinking to have even one. Eh? Wakati walisema wametuletea madawa, sasa tunategemea WHO. Waafrika tukalala, hatukuwahi fikiria tunafaa tutengeneze zetu tukue nazo hapa. Kitu ya kwanza, we need to do away with importing things.
We want to work on production. Tukishafanya production na to produce vitu zetu wenyewe. Na we work on production countrywide. Tukuwe na counties zenye zinatengeneza vitu, tukuwe na industries kwa counties. Tufanye dispersal ya hizi vitu. Kitu ya pili, tuache kutegemea investors ndio wakuje wa invest ndio vijana wetu wapate kazi. Tutegemee nchi yetu kama Kenya, tukitengeneza kitu mahali fulani kama farm fulani mahali, ina employ watu wengi sana. Sasa hii watu wengi wamekuwa employed na watu wako nje. Nyinyi wanasiasa hakuna kitu mnatusaidia. Alafu mnaanza kusema hapa oh, let us deal with the production. Nyinyi wanasiasa, kitu ya kwanza mnaibia wananchi mashamba. Mkishaibia wananchi mashamba, hizo mashamba, kuna mwanasiasa ako na mashamba ekari 300. Halimi, hiyo shamba iko tu kama kichaka. But nchi inasema haina chakula. Mbona usiambie Ruto, wewe Kipchumba Murkomen, mbona usiambie Ruto hilo loan yenye umekopa China juzi, chukua hizo pesa invest kwa agriculture, nunua tools za agriculture, tractor, nini, kila kitu, jenga hata kampuni ya kutengeneza mbolea. Tusitegemee hizi za investors, tujenge hata yetu, tutengeneze mbolea, tukuwe na tools za kufanya kazi, tutume watu kazi. Hizi shamba zote wanasiasa wameziacha hazifanyi kazi, wacha tu basi tumwachie tu shamba ibaki yake, lakini tulime ndani vitu, hiyo chakula irudi kwa nchi. Imagine muna import sweet potato, muna import Irish potato from Tanzania, muna import mahindi. Sasa we work on production to cut off hizo mambo ya importation. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Muache kusumbua Waafrika. Sisi tunajua ni nini tunataka. We know what we want. When we tell you young people we know what we want. We know. Wewe unatuona kama wazimu kwa sababu wewe hata kuna hospitali huko kwako, hiyo hospitali haina maji, hiyo hospitali yenyewe haina wafanyakazi, au watu wanateseka, wagonjwa huko, kitanda iko na mguu moja. Kitanda iko na mguu moja, kitanda imetoboka. Na unasema sisi ni mawazimu. Between sisi na wewe, nani wazimu? Sisi si wazimu. We are trying to explain to you and know what Kenyans want. We need a good country. Saa hii kila mtu ana, wewe umeingia governor. Wewe umeingia kama governor. Umeingia kwa uongozi, umepata kuna project mwenzako alianzisha na hakumaliza. Instead ya kumaliza hiyo project, unaenda una allocate project ingine, pesa kwa project ingine, unaanza tena uiache. Kitu ya kwanza, Kipchumba Murkomen, ambia Ruto zile projects zenye walianzisha na hazijamalizika. Aache kutuambia hapa nitatengeneza hii maji tutaanza kuweka ndani masamaki, nitaanza kutengeneza. Muambie adili na hizo projects zenye zilianzishwa na hazijamalizwa. Kuna kampuni zimeanguka kama Pan Paper. Pan Paper. Mbona tu, na Pan Paper ilikuwa ina produce vitabu worldwide na ilikuwa the best. Mbona tusirudi kwa vitu kama hizo? Mbona hizo kampuni ambazo zimeanguka tusiziamshe kama nchi? Sisi imagine mnachukua Kericho, mambo ya Kericho ya majani, mnauzia watu wa nje. Sasa mna expect nyinyi mtapata wapi pesa? Pesa zina hao watu wanafanya kazi hapa, wanafanya biashara hapa Kenya, hawatumii pesa zao hapa Kenya. Wanabadilisha kwa dollars, wanaweka kwa nchi zao, wanatumia huko. Hapa watu wamekuja kufanya money laundry in Kenya kwa sababu sisi wenyewe we are sleeping. That's why muhindi anaweza toka huko akuje huku mashinani kwa village akuje afungue hardware. Lakini hakuna hata MCA, hata MCA tu ako kwa uongozi aseme wacha nifungue hapa hardware niandike vijana kazi. Mtu atoke India ndio akuje afungue. Mtu atoke huko mbali akuje afungue supermarket, akuje aanzishe branch ya kitu fulani. But us, mumefinyilia Wakenya chini, mumeweka tax juu. Mtu anataka kuanzisha biashara, ataanzisha aje hiyo biashara? Itagrow aje wakati mnajua Mkenya hana pesa? Kuanzisha hiyo biashara inakuwa mgumu, kuchukua licenses nini. Unapata mtu ni ngumu kufanya business, hata akifanya anafanya 2 months, 3 months imeanguka. Start thinking about your people and let us do away with investors wa kutoka nje. Let us work on ourselves first.